Kwa kweli alichokifanya Samahatu Mufti, Mheshimiwa Mufti, alichokifanya ni kitu kikubwa sana, kuweza kumweka pembeni kidogo shekhe huyu wa mkoa wa Dar es Salaam, alafu akatuwekea shekhe mwingine Walid Ibn Sheikh Alhadi. Kafanya jambo kubwa sana Mufti, anastahiki kupongezwa kwa sababu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa na makosa mengi, achilia mbali makosa ya kibinadamu. Binadamu kama binadamu, kuna makosa ya kawaida ambayo hayaepukiki. Mtu anaweza kujistukia kesha kosea tu bila kukusudia, lakini kuna makosa alikuwa akiyafanya Alhadi ya waziwazi wazi kabisa, tena kama ya makusudi, au tunaweza kusema ni ya makusudi hasa. Kwa hiyo shekhe kamstahimilia sana, ndo inavyotakiwa, manake mufti ni kama mzazi. Kwa hiyo watoto wakikosea kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, mara ya tatu, unatakiwa uwastahimilie we ukiwa kama mzazi. Kwa hiyo mufti kastahimili kama mzazi, lakini sasa imebidi amweke pembeni, atuwekee shekhe mwingine. Mwenyezi Mungu na yeye amtie nguvu, amnusuru na mabalaa hayo. Huyu Walid Ibn Sheikh Al-Hadi, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Lakini kwa kweli Alhadi Musa Salim alikuwa anakosea makosa mengine ya makusudi. Kwa hiyo tunampongeza sana mufti juu ya hili, kuweza kumweka pembeni na kutuwekea Sheikh Walid. Na vile vile kuhusu sakata la ndoa ya Dr. Mwaka ambayo ndio chimbuko lenyewe la hayo yote. Si kwamba alikuwa hajui yeye Alhadi kwamba yule Shekhe Chizenga kuwa anachokizungumza ndicho alichoagizwa na mufti, si kwamba alikuwa hajui, kafanya jeuri ya waziwazi wazi, na hii ndio iliyopelekea baraza la kamati kuu ya ulama taifa imweke pembeni, kwa sababu kafanya jeuri ya waziwazi. Mwenyezi Mungu amsamehe, na kwa sababu bado ni mtu wetu yeye, Mwenyezi Mungu amlinde, amhifadhi na amsamehe, na pengine anaweza akajirekebisha, basi hakuna tatizo kuhusu kwa mufti hakuna tatizo, wala kwa Sheikh Chizenga hakuna tatizo, wala kwa wazee wote wa BAKWATA hakuna tatizo, kama atajirekebisha na kama atajuta akaacha mambo yale alokuwa nayo, basi wanaweza wakamtazama kwa jicho la huruma viongozi wakuu wa BAKWATA.